Daraja hili ni mkakati ulioko ndani ya serikali kwa ubunifu wake. Tumeanza kujenga haya madaraja yote niliyotamka hapa, na bado tuna mipango ya kujenga madaraja zaidi ili kuwarahisishia Watanzania kufanya safari zao katika mazingira rahisi, kufanya shughuli zao za kiuchumi katika mazingira rahisi. Na kwa hiyo wana Kigongo, Feri na Busisi tunaunganishwa kupitia daraja hili ambalo leo nimekuja kulitembelea. Kwa kazi hii kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa madaraja maeneo yote, na kwa kuwa madaraja haya sasa yamekuwa mkombozi wa Tanzania, hatuwezi kuacha madaraja haya yakawa tunajengwa tu, lazima tutafute daraja moja tulipe jina lake kama kumbukumbu kwa Watanzania. Tayari daraja hili lilishatamkwa hapa wiki moja iliyopita kwamba daraja hili litaipewa jina lake yeye, tuendelee kumkumbuka kwa kazi kubwa kwenye madaraja anayofanya kwa miaka mingi. Kwa hiyo Bwana Busisi, mimi nimekuja kuona kazi ya ujenzi, kazi ya ujenzi ambayo nimeshuhudia kampuni yenyewe iko hapa, lakini wazao wa Tanzania nao pia wanashiriki kwenye ujenzi huu, akiwemo na mshauri mkuu wa namna kulijenga daraja hili. Tumpigie makofi Mtanzania huyu. Tunapojenga daraja hili tuna mambo mengi ya kujivunia. Moja kubwa zaidi ni maendeleo ambayo tunayaona sasa nchini. Awamu ya tano hii toka imeingia madarakani mwaka 2015, ziko kazi nyingi kubwa muhimu ambazo zinaendelea nchini kote, ikiwemo na ujenzi wa miundombinu ya madaraja ili yaweze kuwafanya Watanzania waweze kusafiri kwa haraka kama nilivyosema awali. Lakini muhimu zaidi ni kuharakisha shughuli za kiuchumi. Tunapozungumzia maendeleo ya Watanzania, lazima tuandae miundombinu inayorahisisha kufikia kwenye maendeleo tunayotakia sisi. Najua wenzetu wanasema tunajenga sana vitu kuliko maendeleo ya watu. Huwezi kupata maendeleo ya watu bila kujenga vitu. Huwezi kupata maendeleo ya Mtanzania bila kumrahisishia kusafiri kutoka Sengerema kwenda kupeleka mazao kule Mwanza na maeneo mengine. Lakini wana Mwanza wanataka kufanya biashara na Kagera, utapitaje hapa? Lazima tujenge kitu, kitu ni daraja, ili ufanye biashara zako, ndio uchumi wa watu mmoja mmoja.